Mashabiki wa Young Africans wakiwa wanamshangilia Aziz Ki mara baada ya kuwapatia goli la tatu katika mchezo huu mnamo dakika ya 91 ya mchezo huu, wakiwa wanashangilia Aziz Ki baada ya kuwapatia goli hilo na wanaonyesha furaha yao.
Aziz Ki, nawaambia kweli, Aziz Ki mimi hapa kuna dada yangu nyumbani hajaolewa, dada ananisumbua, ametulia tu nyumbani. Naomba kesho asubuhi uje uchukue mke. Aziz Ki, kama unanisikia na kuomba please, Aziz Ki, wherever you are, wherever you go, I need now, I need you tomorrow, sit down dada yangu. Sasa tunawaambia kwamba raundi hii wamesema sana Aziz Ki hawezi, afanyi nini, afungi. Sasa kaonyesha nini? Na hii bado Jumamosi nakwambia Aziz Ki anazo hizi.
Anasubiri dakika za mwisho, baadaye anatia tu.
Anazo hizi tatu. Mimi nawaahidi Aziz Ki ana goli tatu bila mbambamba, bila nganganga, bila ndandanda.
Jumamosi. Jumamosi hiyo.
Kwanza kabisa furaha yangu nilionayo kubwa mno mno ni kwa Aziz Ki. Aziz Ki kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Aziz Ki kutupatia goli la tatu. Hilo tu ndio furaha yangu. Mayele tumezoea, Mayele wa kwetu. Mayele ni mtu wetu wa kutufanya sisi tuteteme. Aziz Ki, nilikuwa na uchungu sana na Aziz Ki, na kutokana na maneno mengi sana ya mtaani kwamba Aziz Ki tumemsajili kwa hela nyingi, hela kubwa. Aziz Ki ni mtu.
Kipi kimekufurahisha sana katika mchezo wa leo?
Mmefurahi kwa sababu upande wa pili wanamjaji sana na kumjadili sana Aziz Ki kutokupata goli, lakini hatimaye leo katuonyesha dakika mbili za nyongeza, dakika ya kwanza na sekunde Aziz Ki akawaambia basi ngojeni wafunge midomo angalau na mimi ni enjoy.
Nashukuru kwa mchezaji wangu hapa Stephen Aziz Ki leo kwa kunitoa jasho, sababu kuna watu wengi sana waliongea kwamba Stephen Aziz Ki atafunga lini, atafunga lini. Yanga ikukurupuka kumsajili Stephen Aziz Ki, na ndio maana Yanga walikubali kutoa hela nyingi sana kwa ajili ya kumsajili Stephen Aziz Ki. Leo amefungua ukurasa wake wa magoli, naamini hii ndio safari yake ya kwanza. Wana Yanga watarajie kitu kikubwa sana kutoka kwenye mguu wa Stephen Aziz Ki. Naamini hata mechi ambayo inakuja Jumamosi Ki ataeka.
Kipi kilichokufurahisha sana katika mchezo wa leo?
Katika kichonifurahisha sana leo ni goli la nani? Ki Aziz Ki, ile goli la mwisho ambalo mimi leo bwana sisi kwetu tuna katoto wetu kadogo na miaka 2. Sawa, kale katoto bwana mechi iliyopita kalitabiri kasema magoli haya 4, alafu kaja tukafunga kweli magoli 4. Leo tumemuuliza asubuhi, Mayele tunamtaga sisi Mayele. Mayele leo tunafunga ngapi? Akasema 7. Nikamwambia no, punguza mwanangu. Akasema 3. Alafu tumekuja kufunga 3 Mayele. Aziz Ki katufungia watu bwana. Nikasema kale katoto.
Maana
Furaha yako vipi kuhusiana na goli alilofunga leo Stephen Aziz Ki? Maana amekuwa akiimbwa afungi afungi afungi.
mimi nilikuwa sina wasiwasi kwamba yule ni mchezaji professional, anajua kila kitu, ni wajibu wake. Kwa hiyo sikuwa na doubt yote kwamba Aziz Ki hata nyinyi si mchezaji mbovu, hapana. Ilikuwa ni muda tu, kumpa muda afunge basi tufurahi.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.